Haya, tuangazie sasa michezo ya shule za upili, hatua ya pale maeneo ya Shakwisha ukanda. Sasa tunaachana na ukanda, tunaangazia kitaifa. Tayari kuna zile shule ambazo zimeweza kufuzu katika hatua ya kitaifa ambayo itakuwa inaandaliwa kule kaunti ya Kakamega mwezi Agosti, na kila wakati tutakuwa tunapiga kipindi hiki tutakuwa na angazia fani tofauti ama michezo tofauti. Hii leo basi tunaangazia mchezo hasa wa soka kwa wale wasichana. Tuone ni shule zipi kutoka maeneo yepi ambazo zimeweza kudunda ndani ya fainali za kitaifa. Madira Girls wanawakilisha eneo la Western, na pakubwa nimeweza kuangazia taarifa yao hapo awali wakisema kwamba wamejiandaa katika hasa ligi kuu ya soka wanawake, lakini pia wamejiandaa vizuri kuweza kuwakilisha eneo la magharibi katika hatua ya kitaifa. Kumbuka kwamba Madira Girls ni baadhi ya timu ambazo zina talanta kubwa zaidi, manake wanashiriki na wanafanya vizuri katika michezo ya shule za upili kwa wasichana, na pia ni timu pekee katika historia ya ligi kuu ya soka ya wanawake ambayo iliweza kufuzu na kupanda daraja kushiriki ligi kuu ya wanawake. Wanasema kwamba shule pekee ya wasichana, hani hao wanafunzi wanapambana na wachezaji ambao wanalipwa. Kwa hivyo watakuwa wanawakilisha eneo la magharibi na waliweza kupiga fainali yao dhidi ya mabingwa watetezi wa hatua ya kitaifa, nazungumzia Butere Girls. Butere Girls na Madira watakuwa wanawakilisha eneo la magharibi, na ikumbuka kwamba eneo ambalo huandaa michezo ya shule za upili kwa wakati wote kulingana na sheria ya shirikisho hilo la michezo ya shule za upili inatoa wawakilishi wawili. Kwa hivyo eneo la magharibi limepata nafasi kubwa, nafasi ambazo ni mbili, na humu ndani Madira na Butere watakuwa wanawakilisha eneo hilo. Haya, tuangazie eneo la Nairobi. Ni kwamba Dagoretti Mixed hawa ni mabingwa wa soka la wasichana eneo la magharibi, waliweza kutetea ubingwa wao na hapo watakuwa wanawakilisha Nairobi. Ruiru Girls watakuwa wanawakilisha eneo la kati katika michezo hiyo ya shule za upili hatua ya kitaifa mwezi Agosti kule magharibi. Dr. Charles Girls watakuwa wanawakilisha eneo la kule kati, nazungumzia Eastern. Kisha Nasokol watakuwa wanapiga humu ndani wakibeba hasa bendera ya eneo la pale bonde la Ufa, ama ukipenda kwa kimombo Rift Valley Region. Mwanambeyu watakuwa wanawakilisha hasa wana kule pwani ya Coast Region, alafu Kobala Girls watakuwa wanawakilisha eneo la Nyanza. Ni baadhi tu ya wawakilishi hasa wa pale michezo ya shule za upili ambayo itakuwa inaandaliwa eneo la kule magharibi kuanzia hasa mwezi Agosti hadi pale hatua pia ya kanda Afrika Mashariki ambayo itakuwa inaandaliwa eneo hilo pamoja. Shule zote kutoka Uganda, Tanzania, pale Rwanda watakuwa na piga humo ndani kwa ajili ya kuweza kuandaa mashindano hayo. Na ikumbuke kwamba iwapo Kenya basi itatamba vizuri, inawakilishwa na hasa wale wawakilishi watatu katika bila shaka mashindano hayo ya shule za upili. Mtazamaji, haya tuachane na michezo ya shule za upili, tuangazie sasa mchezo wa sataranji. Ni kwamba